Sheikh Zuberi, karibu Kigoma. Nataka utujuze haswa kitu gani wewe kimekuleta hapa Kigoma na kuna matukio gani ambayo yamekufanya wewe uwepo hapa Kigoma.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiwa ni tariki 8 hapa Kigoma siku ya Jumamosi, ambapo tumewasili toka tariki 5 siku ya Alhamisi. Kilichotuleta hasa ni kongamano ambapo kongamano hizo zitagawanyika mara mbili. Ama la kwanza linaloanza kabisa ni la ukumbini, ambalo litakuwa ni kama semina ambayo tunakwenda kuwapa watu mafunzo ya ndoa kiukamilifu kuanzia huko mwanzo mpaka mwisho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Alafu linakuja lile kongamano la kesho ambao ni Jumapili, hilo sasa litawakusanya watu wote, halimchagui mtu, halichagui yoyote. Hilo litakuwa ni la watu wengi ambalo tunakwenda kuzungumzia tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambao tabia hiyo ndio ambayo inalazimika kuweza kuigwa. Kwa ufupi, kwanza ni hilo tu ambalo ndio limetufanya kuwa katika ukumbi huu wa ambao tumeingia ndani yake insha Allah.
Sheikh Zuberi, mmestiki sana kwenye kuongelea masuala ya ndoa. Pengine kuna kitu gani haswa mmekiona ni tatizo katika ndoa ndio maana mmeamua kwenda na masuala mazima ya ndoa?
Kwanza moja tufahamu ya kwamba tunakwenda kutengeneza ulimwengu. Pindi watu wanapokuwa katika mahusiano ya ndoa na kuwa pamoja, bila shaka wanataka kutengeneza kitu, na kitu kile ambacho wanachokwenda kukitengeneza ni kuitengeneza jamii, kwa sababu hapa katika ndoa ndio tunataraji patoke watoto ambao watakaokuja kuitengeneza jamii, watakaokuja kuiendesha jamii, ambao hao watoto ndio tunategemea wawe maraisi, hao ndio watakuwa wa mawaziri, wao viongozi mbalimbali, mashehe kadhalika na wengineo. Sasa kwa hiyo hili swala kuliweka sawa, swala la ndoa na sana ni jambo ambalo limeleta shida, lina tafrani kubwa sana, na hasa katika kizazi chetu hichi cha leo, katika nyakati zetu hizi za leo, masuala ya ndoa imekuwa ni jambo sugu sana, talaka zimekuwa nyingi, na hata hawa ambao wanaoishi katika ndoa hizo imekuwa ni vurugu, labda wengine wanakuambia ni kuvumiliana tu, usioni nimo humu ukadhania kwamba nina starehe. Sasa tunajitahidi tu katika kukumbusha, ambapo muongozaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi mimi nikushukuru sana.
Naam.